Kuhusiana na upungufu wa baadhi ya dawa katika vituo vyetu, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka mwongozo kwamba lazima dawa muhimu katika vituo vyetu zifike angalau asilimia 95 hadi asilimia 100. Ni kweli kumekuwa na upungufu wa baadhi ya dawa katika vituo vyetu, lakini serikali yetu, Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha mwaka mmoja mpaka Februari mwaka huu tayari amepeleka fedha shilingi bilioni 333.8 katika bohari kuu ya madawa MSD na taratibu za manunuzi ya dawa hizo zinaendelea. Hali hii itatuwezesha sana kupunguza upungufu wa baadhi ya dawa katika vituo vyetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna hoja kwamba baadhi ya watendaji watumishi sio waaminifu, wanapelekea dawa kupotea katika vituo vyetu. Ni kweli, na serikali imeendelea kuchukua hatua. Mpaka Februari mwaka huu jumla ya watumishi wakuu wa idara na waganga wakuu wa mikoa takriban 14 na watumishi wengine wameshushwa vyeo, lakini pia tumeendelea kuchukua hatua za kinidhamu kwa wakuu wa idara wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kusimamia mapato ya halmashauri, mapato ya vituo na matumizi bora ya dawa. Na utaratibu huu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni endelevu. Tutaendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha tunadhibiti upotevu wa fedha, lakini pia dawa katika vituo vyetu vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na mfumo wa GoT-HoMIS, ni mfumo ambao umeonesha tukiufunga katika vituo vyetu unaongeza sana mapato katika vituo vyetu kwa zaidi ya mara 3 hadi mara 4, lakini pia unadhibiti upotevu na matumizi mabaya ya dawa. Tumeelekeza halmashauri zetu zote kutenga bajeti ya kuweka na kuhakikisha mifumo ya GoT-HoMIS inafanya kazi ili dawa zote zinazokwenda kwenye vituo ziweze kuwa tracked kutoka kuingia mpaka kwenda kutumika kwa wagonjwa wetu, lakini pia mapato ya vituo vyetu yaweze kudhibitiwa upotevu wake. Kwa hiyo swala hili, Mheshimiwa Naibu Spika, tumelizingatia kwa dhati kabisa. Kwenye eneo la miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ujenzi wa majengo ya utawala katika halmashauri zetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma kwa wananchi, lakini na mazingira ya kutoa huduma. Serikali imetenga fedha bilioni 83 kwa ajili ya ujenzi wa majengo hayo ya utawala, lakini miradi ya mkakati itakwenda pia kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini na kutoa kipaumbele kwenye maeneo ya vijijini. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wetu, kwa ushirikiano na umahiri wake, lakini na timu nzima ya TAMISEMI kwa kazi kubwa. Nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Silinde.
Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia hoja kubwa mbili. Hoja ya kwanza ni kwenye upande wa elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mwaka wa fedha huu unaokuja, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu anatarajia kupitia hotuba ya bajeti ya TAMISEMI tutajenga shule nyingine mpya 234 nchi nzima. Kwa hiyo sasa unaona haya ni mafanikio makubwa sana. Mwaka jana tulijenga 232. Mwaka wa fedha 22/23 tunajenga 234. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili tu ya Mheshimiwa Rais tutakuwa na shule 466 ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Ndani hapa kuna shule zile za kimkoa. Mwaka jana tulijenga shule 10 ambazo zinaendelea na ujenzi, shule 10 za kimkoa za wasichana. Na mwaka huu vile vile tumetenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa shule 10 nyingine za kimkoa kwa wasichana katika mikoa 10 nchini. Kwa hiyo ni kazi nzuri. Na mwaka huu Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Rais anakusudia vile vile kujenga madarasa zaidi ya 7,600 mapya nchi nzima. Na lengo lake ni kuona kwamba mwaka huu tunatarajia watoto wa darasa la 7 watamaliza zaidi ya 1,560,000. Sasa kwa wastani wa pass rate ya asilimia 80 mpaka 85 ambayo imekuwepo kwa miaka mitano mfululizo, tunatarajia wanafunzi zaidi ya 1,200,000 watakwenda kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais bado anaendelea na azma yake ya kuhakikisha hakuna Mtanzania yoyote anabaki nyumbani kwa kukosa nafasi ya shule.
Mimi kwa niaba yao ni waahidi hatutawaangusha, tutalinda imani hii kwa kufanya kazi kwa bidii na weledi mkubwa ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tusiliangushe bunge lako tukufu pamoja na Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, pia katika shukrani zangu ni washukuru sana wananchi wangu, mabosi wangu, wananchi wa Karagwe kwa kuendelea kuniamini Katika majukumu yangu ya kuwakilisha hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika shukrani zangu pia nishukuru familia yangu kwa kuendelea kuniombea na kuniunga mkono katika majukumu yangu ya kulisaidia taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee ninakupongeza wewe binafsi pamoja na Mheshimiwa Spika, wenye viti wa Bunge kwa uongozi wenu mahiri uliowezesha bunge lako tukufu kujadili bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa weledi mkubwa. Ninawapongeza waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja hii na wale ambao hawakupata fursa ya kuchangia kutokana na sababu mbalimbali likiwemo swala la muda. Maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge umesaidia kutoa mwelekeo wa kuboresha mpango wa bajeti ili kuimarisha utoaji huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nimpongeze tena Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuwezesha Ofisi ya Rais TAMISEMI, taasisi zilizo chini yake, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kutekeleza majukumu yake katika kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa inayoongozwa na Mheshimiwa Abdalla Chaulembo, mbunge wa jimbo la Mbagala, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Dennis Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi, wajumbe wa kamati na sekretarieti kwa uchambuzi makini wa mafungu 28 ya bajeti yanayosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kimsingi, pongezi nyingi ambazo Ofisi ya Rais TAMISEMI imepata katika utendaji wake zinatokana na ushirikiano mkubwa wa kamati ya usemi na kamati ya laki chini ya Mheshimiwa Grace Tendeka mwenyekiti na Mheshimiwa Suleiman Zedi makamu mwenyekiti. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mnatusimamia katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutambua mchango mkubwa wa viongozi wenzangu katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kipekee nawashukuru sana naibu mawaziri Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, mbunge wa jimbo la Wanging'ombe, na Mheshimiwa David Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma, na waheshimiwa wakuu wa mikoa Tanzania bara kwa msaada wanaonipa katika kutekeleza majukumu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Namshukuru Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Shemdoe na manaibu makatibu wakuu kwa mchango wao katika kufanikisha maandalizi ya mpango wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, bosi wangu. Ninakushukuru sana kwa namna unavyotuongoza. Ninakushukuru sana kwa maelekezo ambayo naipatia Ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuweze kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo pongezi hizi ambazo tumezipata na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia zije kwako, unatusimamia vizuri, wewe ni kiongozi mahiri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo hoja mbalimbali ambazo waheshimiwa wabunge wamezizungumza. Ni washukuru manaibu mawaziri kwa ufafanuzi mzuri, na mimi naomba kwa muda ambao umenipa nitoe ufafanuzi kwa hoja mbalimbali, na nianze na hoja ambayo pamoja na kwamba ikitokea kwenye bunge hili lakini mitandaoni kulikuwa kuna sintofahamu, swala la ununuzi wa pikipiki 68 za maafisa ustawi wa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu niliwasilisha hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/23 katika eneo la utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 21/22. Sehemu ya huduma wa ustawi wa jamii nilisoma kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya ununuzi wa pikipiki 68 aina ya Boxer zenye thamani ya shilingi milioni 789.9 kwa ajili ya maafisa ustawi wa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, ninaomba kutoa taarifa kwamba idadi ya pikipiki 68 iliyotajwa kwenye hotuba yangu sio sahihi, na hii imetokana na makosa ya kiuandishi. Usahihi ni kwamba pikipiki 68 zimenunuliwa na wadau kwa gharama ya shilingi milioni 227.5 ambao walikuwa wanatekeleza miradi ya USAID kizazi kipya katika baadhi ya halmashauri katika mikoa 21 ambazo zilinunuliwa na kusambazwa mwezi Septemba mwaka jana 2021.